Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Nakuja kutoa shukrani zangu za dhati kabisa. Chama cha Mapinduzi kinatoa shukrani katika mkutano wetu mkuu ambao tuliufanya pale wa kumtambulisha mgombea wetu wa nafasi ya urais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Wananchi walijitokeza kwa wingi pale Zakhem Mbagala, lakini jitihada zile kati ya viongozi wa chama na waandishi wa habari. Kwa hiyo, kwa sababu chama hichi ni chama makini, chama chenye hekima na busara, tukasema leo tuwaite waandishi wa habari tuje tuwashukuru. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru katika hilo. Lakini lingine ambalo lipo kama chama ambao ndio tunatawala na ndio chama tawala katika mkoa, katika nchi ya Tanzania, na Dar es Salaam ndio ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tumesema ni vizuri tukatumia vyombo vya habari tukazungumza. Tume ya uchaguzi sasa hivi tuko katika mchakato wa uandikishaji, lakini tunawaomba wawe makini kuongeza mashine, kuongeza watendaji, ili wana Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Dar es Salaam takriban tuko zaidi ya milioni 5, ili watu wapate nafasi hiyo ya kuweza kujiandikisha na hatimaye watumie fursa yao siku ya uchaguzi wapige kura. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna uhakika kwamba tutashinda, lakini tunataka kwamba nafasi kwa wananchi wote wajiandikishe. Kwa hiyo tunaiomba tume iwe makini katika zoezi hilo la kuleta watendaji na mashine nyingi. Lakini lingine, tunawashukuru wale wote waliojitokeza kwenye nafasi za ubunge, udiwani na nafasi za ubunge wa viti maalum na uwakilishi, wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo watumie nafasi yao na wanachama wajitokeze kwa wingi tarehe 1 waje kupiga kura, watumie nafasi yao. Haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo itakapofika tarehe 1, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwenye kata zao, waende wakapige kura kuchagua diwani na mbunge, ili tupate wawakilishi wazuri kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini lingine ambalo kubwa, tumemaliza uchaguzi mkuu Dodoma, tumepata candidate wetu ndugu John Pombe Magufuli, tumefanya mkutano, tumempata kiongozi mahiri ambaye aliyoshinda katika mkutano mkuu kwa asilimia 87. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu ana rekodi nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiri kutafuta mafiga mengine mawili, tuwe na mafiga matatu ya kuondoka naye. Na sisi tuna imani Tanzania itaendelea Chama cha Mapinduzi kuongoza katika uchaguzi wa 2015 mpaka 20. Kwa nini? Tunajiringia na tunajiringia kwa dhati kabisa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanya mengi ambayo yanakubalika na wananchi wapo wanasubiri kutupa ridhaa. Oktoba itakapofika, basi sisi hatuna shaka katika hilo. Na tunataka niwathibitishie kwamba Oktoba Chama cha Mapinduzi kitaibuka kidedea kwenye nafasi zote na manispaa zote. Tutaongoza diwani, mamea, naibu meya watatoka katika Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Any question? Kuna mtu yote ana maswali? Mimi naitwa Juma Simba Gaddafi, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hayo ndio makubwa tumewaitia, kwanza kuwashukuru, lakini vile vile watu wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe katika daftari la wapiga kura. Mtu asikose haki yake ya msingi. Ndio kubwa ambalo tumekuja na tumeiomba tume waje watuongezee vitendea kazi. Sasa kama kuna maswali, kama hakuna niombe ruksa niondoke.
Swali? Haya, muuliza swali.
Jambo lililoko huko nje jana kutoka CCM kuingia chama pinzani akiwa ni kada na kiongozi mkubwa serikalini.
Kwanza yeye aliingia Chama cha Mapinduzi kwa ridhaa yake. Hakuna mtu alomshurutisha aingie. Alikipenda Chama cha Mapinduzi na akaamua kuingia Chama cha Mapinduzi. Na ametoka kwa ridhaa yake, amekwenda chama kingine. Unafanyaje? Ili unataka mimi niseme kipi ambacho yeye ameshakisema? Amesema Lowassa kwamba ametoka CCM. Na CCM itabaki kuwa CCM. Zaidi ya hilo lipi niseme? Lakini tunao viongozi wakubwa bado wako kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa ukubwa wa uongozi kwanza hebu unipe ni upi? CCM oye.
Mheshimiwa, kuondoka kwa Lowassa binafsi wewe huoni kama inaweka nyufa ndani ya Chama cha Mapinduzi na pengine mpasuko ambao umekuwa ukizungumzwa chini kwa chini?
Hasa ukizingatia kwamba ana wafuasi wengi sana ndani ya chama.
Unajua hizo ni dhana zenu nyie. Wafuasi walikuwa wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika mfumo wa chama chetu, chama kwanza, mtu baadaye. Kwa hiyo kuondoka kwake, ameondoka yeye, kuna wengine washaondoka. Lakini mfumo wa kuondoka hajaanza Lowassa, ni utaratibu, mtu ridhaa yake. Kwa hiyo lazima uheshimie ridhaa ya mtu akitoka, huwezi ukaijibu kwa nini ametoka. Yeye ndio anajua kwa nini ametoka. Lakini Chama cha Mapinduzi kitabaki imara na kitasimamia imara. Nataka niwaambie, nataka niwathibitishie, mtu yeyote akitoka kwenye chama hichi, sisi tutasimama imara. Nataka niwathibitishie tarehe 25 kwa mtu kama John Pombe Magufuli, mtu ambaye ana rekodi nzuri, ameshinda kwa 87%. Nakwambia kwamba sisi tutashinda asubuhi kweupe, wala hatuna tatizo katika hili. Kama Lowassa angekuwa anataka kuondoka na watu wengi, jana mngewaona watu wengi pale wanarudisha kadi na wanaingia kwenye kadi zingine, wanaingia kwenye chama cha Chadema na chama kingine. Hilo kwanza ungeliona. Lakini Lowassa alikwenda yeye akarudisha kadi. Lakini hayo unayosema unasikia hearsay, lakini hakuna aliyotoka. Tunazungumzia vitu ambavyo vipo. Na hata mtu akitoka, kuna wengine watatoka wataingia CCM, na kuna wengine watatoka wataingia Chadema, wengine mpango wa utokaji sio Lowassa tu. Watu wengi wanatoka kwenye vyama. Slaa alikuwepo CCM, akatoka akaenda kule. Mrema alikuwa CCM akatoka. Lakini CCM bado still going strong. Na nataka niwathibitishie kwamba tutaendelea kushinda. Na mimi mtakuwa shahidi, njooni mniulize tarehe 25 Oktoba wakati tunatangaza asubuhi. Kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia katika ziara zao au katika mikutano yao, wao hao ndio walikuwa wanamsema vibaya Mheshimiwa Lowassa. Wao. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa waseme, wao ndio wanatakiwa wasafishe. Sasa wanasema wanakuja wengi, wako wapi? Na wanaokuja basi tuwasubiri. Lakini nataka nikuthibitishie hayo ni maneno tu. Kwanza nataka nikwambie mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Chama hichi kitofauti na vyama vingine. Hivi vyama vingine havielewi mipaka yao. Wakati unafika wakati wa kusema ni katibu wa siasa na uenezi anasema. Sasa hivi tuna mchakato nchi nzima wa kutafuta madiwani, wabunge, watu wanakwenda wanafanya kazi za kitaifa. Ndio utaratibu wa chama hichi. Kwa hiyo Nape anagombea Mtama, kila mtu anajua. Na huu ni mkoa wa Dar es Salaam, amezungumzia kwenye Dar es Salaam. Hapa Nape unampata wapi wakati katibu wa siasa na uenezi mwenye mkoa wake yupo? Sasa ukitaka viongozi wa taifa watafute viongozi wa taifa kwa wakati mwafaka. Lakini hapa hawezi kuja Jakaya yuko Swiss. Kidana anafanya kazi zingine za chama. Kazi za kujibu hizi ni kazi ndogo tu sisi viongozi. Nataka niwaambie chama hichi kina mtandao, kimetanuka. Kina viongozi wa kata, matawi, shina. Kwa kila nafasi kuna nyanja zake, watu wanaosema wapo. Mimi ndio msemaji wa mkoa huu. Na yule amesema Dar es Salaam, unamtaka nani tena zaidi ya mie? Mimi ndio mwenye dhamana ya siasa katika mkoa huu.
Katika umesema mnatarajia kushinda. Hata ushindi wenu unatarajia kushinda kwa namna gani kwa kutumia au goli la mkono kama ilivyosema?
Eh?
Mimi hiyo kauli ya goli ya mkono mimi sina. Nataka mimi nakupa reality ambayo nakwambiaje, tunakwenda kushinda asubuhi kweupe, tena kwenye kura za haki, wala hatuna tatizo. Mgombea, unajua nataka nikwambie, hakuna chama chochote mpaka sasa hivi kimetangaza mgombea. Sisi tuna mgombea ambaye anakubalika, anauzika, anajua kujenga hoja. Nataka nikwambie, tusubirini kwenye majukwaa ndio mtajua kwamba hiki chama kinashinda saa ngapi. Na wewe mwenyewe utashawishika kutupasie kula.
Nina swali hapa mheshimiwa.
Tunajidai mashule, tunajidai mabarabara, tunajidai kwa kila kitu. Utekelezaji wa ilani umetekelezwa. Kwa hiyo sisi ndio tuko katika hilo.
Nina swali mheshimiwa.
Swali hapa.
Na swali hapa.
Swali mheshimiwa.
Moja la mwisho. Mimi naitwa Peter.
Swali. Swali mheshimiwa.
Mheshimiwa. Hello, hello, hello.
Mimi nakusikia tu ukiuliza.
Swali mheshimiwa.
Mimi naitwa Peter Ogola natokea Star Media TV.
Hiyo haitoki shuksha, hiyo huyo usikii, sema tunakusikia.
Mimi swali langu ni kwamba jana katika moja kati ya tuhuma ambazo amezitoa Mheshimiwa Edward Lowassa ni kwamba kamati ya usalama na maadili iliingilia kazi za kamati nyingine kwa kanuni za Chama cha Mapinduzi, ambayo haikustahili kupeleka majina matano kwenye kamati zingine. Sasa nataka utudadavulie kwenye chama chenu cha Mapinduzi, kazi haswa za kamati ya usalama na maadili ni ipi? Alafu kama kweli kulikiukwa hizo taratibu, na kama zilikiukwa, kwa nini zilikiukwa? Kwa sababu umetuambia una uwezo wa kujibu kama kiongozi wa juu, japo wengi hatukutarajia uwepo wewe, tutarajia uwepo Nape na wengine. Naomba majibu.
Kwanza nataka nikusaidie ndugu yangu. Mkutano wa Dodoma tulishaumaliza. Na hayo malalamiko yalikuwa nalalamikwa nje. Lakini tumekwenda kwenye neki, wajumbe wa neki wako 366. Walivoti katika majina matano. Na wagombea wale wote waliokuwepo kwenye nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu, akiwepo makamu wa rais, waziri mkuu, Mheshimiwa Lowassa, walikuwepo kwenye neki, wakavoti. Wakatoka January Makamba, wakatoka na Membe. Ndio vikao hivyo vinaendelea. Tukaenda kwenye mkutano mkuu.
Tumeuliza tume ya maadili na usalama.
Ndio nakwambia ili tume ya maadili uione.
Hiyo achana nayo kwanza.
Nataka nikusaidie.
Tume ya maadili na usalama ndio swali langu.
Ili tume ya maadili ionekane haina uhalali. Kwenye halmashauri kuu tusingeenda kujadili. Ukishajadili ina maana ndio uhalali ushaenda. Hayo uliyosema anasemwa tu redio mbao. Nataka ndio swali na kujibu.
Hujajibu swali. Kazi ya tume ya maadili na usalama ni ipi?
Nasemaje? Kazi ya maadili na usalama ndio iliyoifanya halmashauri kuu imeipokea. Kitu kikishapokelewa hatuna tena mjadala wa kujadili. Tumeingia kwenye halmashauri kuu, ile tume ya maadili imeshakubaliwa. Tumeenda kwenye mkutano mkuu na Lowassa akiwepo amevoti. Na kwenye mkutano mkuu alikuwepo katika watatu akapiga kura akachaguliwa Magufuli. Kwa hiyo kama asingekuwepo hayo ndio angeelezwa. Lakini kushiriki kwake kwa njia moja au nyingine alipiga kura zote. CCM oye. Mwingine. Twende swali la mwisho tuondoke.
Naomba niulize swali langu moja.
Kaka uliza la mwisho tuondoke bwana.
Swali langu ni kwamba tusikizane basi jamani. Swali langu kwako ni kwamba katika moja ya ajenda ambazo umepitia hapa ni pamoja na kuwashukuru waandishi wa habari katika shughuli ya kuweza kuhamasisha ule mkutano uliofanyika Mbagala kuhusu kumtambulisha mgombea urais. Lakini baada ya ule mkutano kuna mikutano mingi sana hapo imepita. Kwa nini leo ndio umeitisha kwa ajili ya kuweza kuwashukuru waandishi wa habari? Kwa nini sio nyuma? Au ni kwa sababu ya msukumo wa Mheshimiwa Lowassa kwenda Chadema?
Kwanza nataka nikusaidie. Hakujapita mikutano mingi Dar es Salaam. Mkutano tuliofanya ni ule mmoja. Tuko kwenye mchakato. Tulikuwa tunasimamia kura za madiwani wa viti maalum, wa bunge. Leo tuko free. Tumemaliza, wala sisi hatukuja hapa kuzungumzia swala la Lowassa. Hayo maswali mmeleta nyie. Mimi nimekuja hapa kuzungumzia tume ya uchaguzi iongeze umakini, iongeze mashine, iongeze watendaji. Ndio nilokuja nalo hapa. Nyinyi ndio mmekuja na swala la Lowassa. Mimi sikuja nalo kabisa hapa. Na mimi kwa sababu nimetaka kuwapa nafasi, ndio nikawapa nafasi muulize.
Na sisi kwa sababu ni waungwana tumewashukuru katika hilo. Kwa hiyo hatujafanya mkutano mwingine. CCM oye! Naomba ruksa sasa. Sasa maswali yako mengi. Maswali yanatosha. Ngojeni niwaambieni. Ngojeni niwaambieni jamani. Ngojeni basi, msiwe na haraka. Nasema ngojeni, nasema mimi, nasema subiri. Sijakupa nafasi. Jamani. Aliyokupa sio mie, mimi sijakupa ruksa. Jamani. Mimi nimeitisha waandishi wa habari. Nimekuja na haya. Sawa? Nyinyi mmekuja na agenda ambazo zimeulizwa. Nimezijibu hizo ambazo mtawauliza. Nataka niwaambie tupange siku kwa ajili ya maswali yenu. Nipeni nafasi niende kwenye kikao. Mimi nawatakia kila la heri waandishi, tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana. CCM oye! Na maswali hayawezi kuisha. Sawa ndugu yangu?
Katibu, unakwepa maswali katibu.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.